Piga panana ya makelele.
Ukisikiliza sauti ya Yesu unaokolewa, ukiipuuzia unaumia. Na katika Luka 21, kwa nini nimelipa somo langu jina hili la chukizo la uharibifu? Ni kwa sababu katika Luka sura ya 21 lipo neno limeandikwa katika ile fungu la 20. Msomaji karibu.
Kitabu cha Luka.
Karibu.
Luka sura ya 21 mstari wa 20.
Luka 21 mstari wa 20.
Anasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Anasema, ndiyo, Hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo mjue, jueni ya kwamba uharibifu wake umefanya nini?
Umekaribia.
Kwa hiyo kuna uharibifu unaowajia wanadamu. Jambo hili limeandikwa na mwandishi mwingine wa Injili, Mathayo Mtakatifu sura ya 24 fungu la 15. Chukizo la uharibifu. Unaposoma habari ya chukizo la uharibifu, ujue kama utafanya chukizo unaelekea kwenye kuharibiwa. Na mimi nimekuja kwa ndugu zangu wa Shimbwe ili niwaambie muelewe kabisa kwamba kuna kitu Yesu alisema kinaitwa chukizo la uharibifu. Ukifanya hilo chukizo moja kwa moja utaharibiwa, lakini usipolifanya unakuwa uko salama. Hebu soma Mathayo 24 fungu la 15.
Mathayo 24:15 inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli.
ndiyo, ehe, Kumbe aliyeongea habari ya hili chukizo la uharibifu sio Yesu. Yesu alifanya kuja kukumbusha, kama vile alivyonituma kuja kwa kijiji cha Shimbwe kuja kuwakumbusha. Na mimi nawaambia kama alivyosema Yesu, lipo chukizo la uharibifu liko mbele yetu, na tusipokuwa makini tutapoteza na kupotea. Yaani utapoteza mtu kwa kumpa elimu ambayo sio yenyewe, yeye anapotea na wewe unapotea. Kwa hiyo lazima urudi kwenye menyu ya Mungu. Tulisema menyu ya Mungu ni Biblia, ili uweze kupata kitu sahihi ambacho Mungu anataka ukifanye. Kwa hiyo ni Daniel alilisema. Hebu rudia msomaji.
Mathayo 24:15 inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
ndiyo, ndiyo, naam, ndiyo, Kumbe ikiwa wewe hausomi neno la Mungu hautapata ufahamu. Na ndio maana nilikwambia asiishie tu mtu kukwambia kwamba hawa wako chini ya sheria. Ni kweli tuko chini ya sheria? Maandiko yanasema tuko chini ya sheria. Kwa nini neno la Mungu linasema kuna watu wako chini ya sheria? Maana yake nini? Mvunja sheria ndiye anayekuwa chini ya sheria, lakini si yule ambaye havunji sheria. Kwa hiyo ukitaka kutembea kwa neema, tembea ukiwa hujavunja sheria, na ukivunja sheria umekwenda kukaa chini ya sheria. Ndio maana unapokutana na askari ukifanya kosa, anakuambia uko chini ya sheria kwa sababu umevunja sheria. Na nikakwambia ikiwa Mungu ni wa utaratibu na anapanga mipango yake namna hii katika wokovu wa mwanadamu, hawezi kukosa mwongozo wa kuongoza katika ufalme wake, kwa maana yeye ni mfalme. Haupo ufalme usiokuwa na sheria. Na ndio maana nilifika mahali nikasema, na ninarudia kusema tena katika siku ya leo, na tutaendelea kusema mambo haya yaweze kukaa kwenye mioyo ya watu kwamba sheria inaleta amani kwa mtu kwa sababu hiyo sheria imetokana na Mungu mwenyewe. Ndio maana anasema sheria ni takatifu.
Amen.
Na unaposoma kitabu cha Paulo anasema katika kitabu cha Warumi sura ya 6 anasema, je, Sisi tuliopokea neema tutaishije tena katika dhambi? Na sasa anakuja anamalizia kwa kusema kwamba sisi tuliofia dhambi kwa kubatizwa hatuwezi tena kutenda dhambi, kwa maana tukitenda dhambi tutakuwa tunamsulubisha Yesu Kristo mara ya pili pale msalabani. Lakini ninataka nikwambie kwamba unapofikia hatua ya kumkubali Yesu, ukabatizwa, ukazaliwa upya, haupaswi tena kuishi katika dhambi. Sasa swali la pili, unawezaje kutambua kwamba umetenda dhambi? Haiwezekani, bali tunatambua dhambi kupitia sheria, kwa sababu pale sheria inaposema usiibe na wewe ukaenda kuiba, tayari umevunja ile amri. Lakini ikiwa haujaiba, haujavunja ile amri. Kwa hiyo tunatambua kuyatenda mema pale ambapo tunatambua kwamba kuna sheria ya Mungu. Na sasa hiyo sheria ya Mungu imebebwa katika mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Yesu anasema yeye mwenyewe, tutaendelea kuangalia, nilisema nitashughulikia swala la sheria siku ya Jumapili na Jumatatu. Nitaanza nalo kesho ili niende nalo Jumamosi kesho, Jumapili na Jumatatu nimalize. Na tukishaelewa hapo, hayo mengine yote yatakuwa marahisi. Nitaichambua vizuri hiyo sheria jinsi ambavyo watu wanaichukulia. Na jana niliwaambia kabisa, hiyo sheria hutaielewa kama hutaelewa Torati, na hautaelewa Torati kama hutaelewa imebeba nini. Nikasema Torati ni package nzima ambayo ndani yake kulikuwa kuna sheria ya kwanza tulizungumzia jana, sheria ya kafara ambayo ilihusisha kifo cha Yesu na ondoleo la dhambi. Sheria ya pili ilikuwa ni sheria ya mahusiano, na hiyo sheria ya mahusiano ni pale Mungu alipokuwa anamwambia Musa, andika namna ambavyo au mwongozo wa kuongoza hawa watu. Na mwongozo wa kuongoza hawa watu anasema, ikiwa ng'ombe wa jirani atakwenda kula kwenye shamba la jirani, basi anatoa mwongozo afanywe nini. Ikiwa kuna kijana wa fulani atampa mimba binti wa fulani, Mungu anatoa mwongozo. Ilikuwa ni sheria ya mahusiano ya pili ambayo ilikuwa ndani ya package ya kitu kinachoitwa Torati. Kwa hiyo ukija kusema tu kwamba kuishi kwamba wale wanaofuata Torati wamelaaniwa, nadhani unaweza ukawa we mwenyewe ndio unaialika laana, na watu ambao unawaongoza pia unawaweka kwenye laana, kwa sababu Mungu mwenyewe ana mwongozo wake. Na katika hiyo Torati tumeona ya kwanza ilikuwa ni sheria ambayo inadili na ondoleo la dhambi ili mwanadamu aokolewe, na ya pili ni sheria ya mahusiano, ya tatu ilikuwa ni sheria ya afya. Na ndio maana ukisoma Walawi 11 ameeleza vyakula vinavyostahili kuliwa na vyakula ambavyo havistahili kuliwa, na tutavizungumzia tu vizuri. Lakini ukiendelea pia katika kitabu cha Kutoka, Mungu alipokuwa anawaambia wana wa Israeli wasafiri, aliwaambia watembee wakiwa na jembe kwenye mizigo yao au kwenye mabegi yao, na anasema tembea na kajembe kadogo ili utakapootama ukifukie kile kikutokacho. Biblia wakati fulani inatengeneza maneno ambayo hayawezi kuumiza. Maana ya kuotama ni kujisaidia, na unapojisaidia basi kile kinyesi ukifukie. Kwa nini? Walikuwa wakitembea katika makundi, na katika hayo walikuwa wanatembea katika kundi kubwa, na katika kundi hilo kungeweza ukalipuka magonjwa kwa sababu ya kujisaidia ovyo. Walikuwa ni wengi, na ndio maana hata mnapotengeneza mkutano, sehemu ya kwanza tunayoangalia ni wapi kuna choo. Ndio maana hata tunapofungua shule lazima kwanza bwana afya aje akague, aangalie shule kama ina choo, na kama haina choo hiyo shule inaweza ikafungwa. Hata ukitengeneza kanisa, sehemu ya kwanza inayokaguliwa ni kwenye choo, kwa sababu kwa kuwa kuna mkusanyiko wa watu, mambo yanaweza yakaharibika. Kwa hiyo kwenye hiyo package ya sheria ya tatu ilikuwa ni sheria ya afya. Mungu anasema mnapotembea, na amezungumza mambo mengi sana katika swala la sheria. Hiyo ilikuwa ndani ya Torati. Lakini ya nne iliyokuwepo hapo ni kitu ambacho kinaitwa immortal law, na hiyo ilikuwa ni sheria ambayo inaitwa amri 10 za Mungu. Hiyo ilikuwa ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwa kidole chake mwenyewe Kwa chanda, tena akachora kwenye mawe. Na hata Musa alipovunja ile mbao ya kwanza, Mungu akasema hapana, lazima sheria iwepo. Mungu ambaye hataki kuchakachuliwa akaandika amri 10 kwa kidole chake mwenyewe. Sijui hakuwa anajua vizuri. Unasema sasa wanaofuata amri za Mungu wamelaaniwa. Unaweza ukawa unatafuta laana ukitoka hapa na unaruka na hiyo laana. Kwa hiyo unapaswa uangalie vizuri, usipoteze wala usipotee. Kaa mahali ambapo unapochambua vizuri ujue unachambua nini. Kwa hiyo unapoizungumzia Torati, kuna sheria ya afya hapo ndani, kuna sheria ya mahusiano, kuna amri 10 za Mungu, lakini pia kuna sheria ya kafara. Sheria ya kafara, mwanadamu aliyetenda dhambi ilikuwa inamuhusu ili aokolewe. Kaini akaleta mchezo akapoteza, lakini Habili na Seti wakakubali wakaokolewa. Na nilikwambia kabisa. Lakini sheria ya pili ya muhimu ni sheria ya amri 10 za Mungu. Hiyo aliandika Mungu mwenyewe. Hizi nyingine akamwachia Mungu, akamwachia Musa aziandike. Lakini akamwambia Musa, pamoja na kuwa na sheria ya afya na ya mahusiano, ninataka unitengenezee sheria ambayo italinda watu wasivunje hizi amri. Na ndio nilipokusomea katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 na fungu la 14 na kuendelea, anasema kwamba sheria hii ambayo iligongomelewa pale msalabani, iliuawa na damu ya Yesu ilipomwagika ikakoma, ni ile sheria iliyokuwa inaitwa sheria ya maagizo. Sheria zinaitwa the law of ordinance, ni sheria ya amri zilizo katika maagizo. Amri za Mungu hazijavunjika, ndugu zangu wa Shimbwe, hazijabatilishwa, zitadumu hata milele. Kilichobatilishwa ni maagizo yaliyokuwa yanaonyesha mtenda dhambi afanywe nini. Anasema maagizo ya amri. Amri inasema usiue. Sheria ya maagizo ya amri inasema auae apigwe mawe mpaka afe. Sasa hiyo sheria ilipoondolewa, basi Mungu akasema sitaruhusu tena mwanadamu amhukumu mwanadamu mwenzake, kwa sababu kwa hukumu ya wanadamu hakuna haki, wanaweza wakawaonea. Sasa ninataka anayevunja amri akutane na mimi siku ya hukumu, mimi mwenyewe ninaondoa hiyo sheria. Akamtuma Yesu akaja akaiondoa. Sasa unapotenda dhambi unazikusanya kwenye kitabu cha Mungu kile ambacho kimetengenezwa, ili itakapofika siku ya mwisho, malaika watakapokifungua, habari zako zitaandikwa, aidha katika uzima au katika mauti, kwa sababu Danieli anaeleza kuna kitabu cha uzima na kuna kitabu cha mauti. Na wale wote wanaotenda dhambi, mtoto anapozaliwa kama hawa hapa, anakuwa ameandikwa katika kitabu cha uzima, lakini anapokwenda kutenda dhambi, anapokuwa na ufahamu au wazazi wake wanapomwelekeza katika dhambi, basi jina lake linaondolewa kutoka katika kitabu cha uzima na kupelekwa katika kitabu cha mauti. Na ndio maana ninawaambia watu wote, msing'ang'ane kuomba yale maombi yanayosema Bwana, ninaomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Unapozaliwa limeandikwa katika kitabu cha uzima. Ukitenda dhambi linahamishwa sasa, linakwenda kwenye kitabu cha mauti. Kwa hiyo katika hili naomba munielewe vizuri, watu mnaosema kwamba sheria ya Mungu imeondoka, nataka niwaambie mwelewe, sheria hii haijaondoka. Kilichoondoka ni zile sheria za maagizo. Amri za Mungu zitasimama, kwa sababu Mungu ni mfalme, Mungu ni hakimu. Hataweza kuja kuhukumu ulimwengu kama hana sheria ambayo itakuwa inahukumu ulimwengu. Wala msije mkasema Yesu ameondoa amri, mtafika mahali muumie. Na ndio maana anasema maneno haya ninayoyasema yatabaki kusimama kwenu kama ushuhuda katika siku ya hukumu. Na Roho Mtakatifu anayeshughulika na wewe sasa, na Mungu ananiambia jinsi ambavyo anashughulika na wewe, kwamba sasa nimeelewa, lakini nitasemaje kwa baba yangu? Kwamba sasa nimeelewa, nitasemaje kwa kiongozi wangu wa dini? Lakini sasa nimeelewa, nitakanyaga vipi hapo? Kwa sababu jamii itanionaje? Na wewe unayewazuia watu, tukitoa mguu hapa, unawazuia watu kuja kupokea neno la Mungu, unabeba hiyo laana mara mbili. Na ndio maana katika kitabu cha Torati neno la Mungu lisema, iwapo mwanamke ataweka nadhiri yake kwa Mungu, alafu mume wake akazuia hiyo nadhiri, yule mwanamke atakuwa yuko salama.
Lakini damu ya yule ambaye amemzuia kwenye nadhiri yake itadaiwa katika mikono ya huyu aliyemzuia. Kwa hiyo nataka nikwambie, sio wakati wa kuleta matatizo. Tengeneza maisha yako, tembea na nafsi yako. Kama unasema amri za Mungu zimefutwa, basi labda hujaelewa kwamba Torati imebeba sheria nne, na katika sheria hizi alizoandika Musa ni mbili au tatu tuseme. Aliandika sheria ya mahusiano, aliandika ile sheria ambayo ilikuwa ni sheria ya afya, lakini Musa pia aliandika sheria ya maagizo ya amri alipoenda kule mlima Sinai. Wakati wa kushuka, kile alichokuwa akifanya kule ni kuandika maagizo ya kuelekeza vitu vya kufanya, lakini hizi nyingine zote zimeandikwa na Musa. Amri 10 zimeandikwa na Mungu mwenyewe. Sasa ukiigusa unakutana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kaa vizuri, usije ukaanza kupotea wakati mimi nimeshakuweka katika uhuru wote. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Lakini unajua sasa chukizo la uharibifu linatokea wapi? Pale ambapo unaanza kumkataa Mungu na kufanya kile ambacho Mungu amesema usikifanye, unaanza kuingia katika machukizo. Danieli anasema asomaye na afahamu. Mchungaji, hata ukirudi hapo kidogo unaweza ukanisaidia pia katika Mathayo sura 24:15. Kumbe swala la wokovu sio swala la kusimuliwa, sio swala la kuambiwa, sio swala la kuweka Biblia mpaka inapigwa vumbi. Swala la wokovu ni kusoma, na unasoma ufahamu. Ukileta kisingizio kwamba wewe labda ni mkeku au ni mmeku kuichi soma hapo, mimi ninakwambia kwamba kore manao shule, huyo atakusomea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mkeku hapa ambaye hana mtoto wa shule. Mwambie kaa hapo, leta ile Biblia yako uliyopewa wakati wa kipaimara, hebu soma. Mwambie anza fungu la kwanza, endelea endelea. Mungu atamleta Roho Mtakatifu kukuambia. Lakini Biblia inasema asomaye na afahamu. Kama hausomi wewe unasubiri kusomewa na kutafsiriwa, mambo yako yatakuwa magumu. Somaji
Mathayo 24:15 inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
anasemaje? Mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli,
aliyelinena nabii Danieli,
limesimama katika patakatifu,
limesimama patakatifu, Asomaye na afahamu.
asomaye na afahamu.
Anasema asomaye na afanye nini?
Afahamu.
Danieli alilisemea wapi hili? Danieli sura ya 12 fungu la 11. Kwa sababu tunarudi sasa. Unajua, unaposoma theolojia kuna mambo ya kuangalia. Theolojia unaposoma katika Agano Jipya lazima uende ukaangalie Agano la Kale upate mzizi wa hilo neno umetoka wapi. Lakini unaposoma Agano la Kale lazima uende kwenye maisha ya nyuma. Kuna wanaita wenyewe wana theolojia kitu kinachoitwa biblical background, ili uende ukaangalie hili jambo lilitoka wapi, alafu uanze kuangalia lina mahusiano gani, unapoleta application yake kwa watu walioko hapa, ili waweze kujua kweli hili neno linatusaidia. Ndio maana Paulo anaishia kusema kwamba kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, sio la kupuuzia kabisa. Na anaendelea kusema sehemu nyingine, maneno haya au mambo haya yaliwapata wazee wetu ili sisi tujifunze, tusije tukatembea katika hayo na kupotea. Ninasimama kama ndugu yenu ili niwaambie, mtakapotoka hapa, watakaozingatia, ninakuhakikishia 105% uokovu utaupata na utakwenda mbinguni. Ila kama una dini katika hali ya kutafuta maslahi, Yesu hatakuwa na wewe. Lihubirini neno la Mungu kwa haki. Danieli alizungumza jambo hili katika kitabu cha Danieli sura ya 12 fungu la 11.
Danieli kitabu nasoma sura ya 12:11.
Ndiyo.
Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa, na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290.
Naam, Tutazungumzia hizi siku elfu mia ngapi?
290.
260,000 tutazizungumzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafanya nini? Tutazizungumzia. Kwa nini?
Ramani kuanzia hapo mpaka mwisho wa dunia, mpaka hapa tulikofika na huko tunakoendelea. Lakini akawaambia sasa, kwa macho yenu ninyi mtaona kitu mtakachokiona, mtaona mji wa Yerusalemu umezungukwa. Lakini ile chukizo lililozungumzwa katika Ezekieli 8 la watu kuabudu jua, na Mungu akasema ni chukizo kubwa, mtakuja kuliona tena. Na chukizo hilo sasa linakuja kuonekana kwa namna nyingine, kwamba watu wale askari Warumi wanachomeka standa ambayo ilikuwa ina sura ya jua au sanamu ya jua. Ningekuwa na vile vipindi vya usiku ningekuonyesha walivyokuwa wanafanya. Alafu wanapiga magoti, wanapopiga magoti wanaliabudu. Wale wanafunzi wa Yesu wakasema tuliambiwa na mwalimu, wakakimbia wakaponya nafsi zao. Na ndio maana ukisoma hapo chini atakuwa anaeleza kwamba aliye nje asiingie ndani na aliyeko ndani akimbie. Tena anasema ole wao wanawake wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo. Na anawaambia ombeni kwamba kukimbia kwenu siku ya Sabato. Kwa nini wenye mimba? Tena anawaambia kwamba ombeni pia kusiwe wakati wa baridi wala kusiwe wakati wa Sabato, kwa sababu kule Mashariki ya Kati kuna baridi ya theluji ambayo huwezi ukakimbia. Mama mjamzito akikimbia mambo yanaharibika. Lakini kwa nini aliwaambia ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato? Kwa sababu watu bado wangekuwa wanaendelea kusali Sabato. Wale wanaosema kwamba Mungu ameiondoa Sabato bado nawashangaa. Anasema msikimbie kwa sababu wote wanafunzi wa Yesu na Israeli wote wangekuwa kanisani, wangekuwa hekaluni siku ya Sabato wanaabudu. Kwa hiyo Mungu akawaambia mambo ya kuomba ni mawili: ombeni usiwe wakati wa baridi, lakini pia isiwe siku ya Sabato, kwa sababu adui atawamaliza. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Waliomba, jambo hilo halikutokea siku ya Sabato wala halikutokea siku ya baridi. Kwa hiyo walikimbia wakiwa katika hali njema. Wale waliopuuzia wakasema Mungu wetu atatuokoa, wakakimbilia katika hekalu, wakaenda kukaa katika ile hekalu, wakaharibiwa kabisa. Na hapo Mungu akaonyesha ishara kwamba mnatazamia hekalu kwamba litaokoa, sasa mmeangamia. Na hapo kwa nini? Ni kwa sababu wamechomeka chukizo la uharibifu kanisani. Wanaendelea kulifanya chukizo la uharibifu wakifikiri wana Mungu, kumbe hawana Mungu. Ni wachache sana. Nilikwambia wanaookolewa siku zote ni wachache. Wale wanafunzi wa Yesu tu ndio waliopona. Wapigwa. Ukisoma historia, wewe nenda tu, hata kama una simu yako, siku hizi vitu vyote viko kwenye mtandao. Soma historia ya Nero, au andika tu katika simu yako, nenda ka Google kitu kinachoitwa Destruction of Jerusalem. Nenda kaangalia tu uharibifu ulivyofanyika, ndipo utakapoona hayo mambo yalivyotokea. Na ndugu zangu, ninataka niwaambie mnaonisikiliza katika siku ya leo, chukizo la uharibifu ni kuondoa ibada ya Mungu katika moyo wako na kuweka ibada nyingine katika moyo wako. Chukizo la uharibifu ni kuondoa uwepo wa Mungu katika maisha yako na kuweka kitu kingine. Sasa kile Mungu alichokuwa anakiita chukizo kinakuja kutokea tena. Msomaji, unaweza ukanisaidia ukaangalia Ezekieli, tunalitafuta ili chukizo ili kwamba watu mjue. Na ndio maana niliwaambia hivi, uzuri wa Mungu huwa anatunza historia ili watu wafahamu. Warumi walikuwa wakiabudu jua katika siku ya jua. Ndio maana wazungu leo ile siku ambayo Warumi walikuwa wakiabudu jua wanaita Sunday, siku ya jua. Lakini siku ambayo Mungu alikuwa akiabudiwa ilikuwa inaitwa Sabbath au ya saba, ambayo Mungu alipumzika. Na ndio maana ukifuatilia Biblia yako haisemi Jumapili kwamba ni siku ya saba, bali inasema Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo kama Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, anza kuhesabu sasa upate hiyo siku ya kwanza ya juma. Waliotuvuruga wakaita Jumapili ni Waarabu walivyokuja, kwa sababu nao walikuwa wanahesabu kwamba siku ya saba ni Ijumaa, kwa sababu walikuwa wanaenda ibada. Alafu ile siku ya Jumamosi ilikuwa ni siku ya kwanza kwao, ndio maana inaitwa Juma Mosi. Mosi maana yake ni moja, yaani siku ya kwanza ya juma kwao. Lakini kwa Mungu Alianza kuumba mbingu katika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita Mungu akamuumba mwanadamu. Alafu alipomuumba mwanadamu akaunganisha hiyo ndoa ya Hawa, Adamu na Hawa. Siku ya saba wakaenda honeymoon. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wa ndoa walienda kupumzika. Na utasema mchungaji, mbona Hawa alikuja kupatikana baadaye? Soma Biblia yako vizuri. Kuna vitu viwili ambavyo vinaitwa account, Genesis account, sura ya kwanza na ya pili. Hii Genesis account ukisoma vizuri, kuna mahali Mungu anasema alimuumba mwanadamu siku ile alivyomuumba, akamuumba Hawa na nani? Na Adamu, lakini akamficha Hawa kwenye ubavu wa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliumbwa wote na Mungu akapumzika katika ile siku ya saba, na alipopumzika akaitakasa, na alipoitakasa akasema sasa hii ni ya kwangu. Alafu wakati Nimrodi alipokuja kutengeneza mnara wa Babeli, akatengeneza sanamu ya jua, akaiweka kwenye chumba, nilisema jana, wakaanza kuiabudu. Ni shetani anamwambia Mungu, sawa, wewe unaabudiwa katika siku ya saba na mimi nitaabudiwa katika hii siku ya kwanza, na naiita siku ya jua. Sitaki kuzigonganisha. Tulianza mwanzo, shetani anasema na mimi nataka kuwa kama Mungu, niinue ufalme wangu uwe juu kabisa, nifanane naye aliye juu. Kwa hiyo katika dunia hii tuna falme mbili. Ndio maana Mungu anavyojitahidi kurejesha watu wake, shetani anawateka, anawachukua. Anajitahidi kuwarejesha, anawateka. Na kwa sababu anakuwa na nguvu nyingi katika ufalme huu, basi matokeo yake mambo yalimharibikia, yanawaharibikia wanadamu ambao wanakwenda katika ule usawa wa shetani. Kwa hiyo nataka nikwambie kuna shetani ambaye ametengeneza siku yake ambayo ataabudiwa, lakini kuna Mungu ambaye anasema niabudiwe katika siku ya saba. Na sasa hii issue ya jua, kuabudu jua, na inaitwa Sunday, ni mbaya kwetu. Msomaji, nisomee Ezekieli 8 fungu la 15 16.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 8
fungu la 15 16.
15 na 16 inasema, Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Ndiyo. Akaniambia, Umeyaona haya machukizo?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Machukizo gani?
Akanileta mpaka ua wa ndani Wa nyumba ya Bwana.
wa nini? Watu wanaingia ndani ya makanisa, wanakwenda kuweka sanamu za jua ndani ya yale makanisa.
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
mlangoni pa hekalu la Bwana,
kati ya ukumbi na madhabahu,
kati ya ukumbi na madhabahu,
walikuwako watu kama 25.
Wanafanya nini?
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana.
Wanafanya nini?
Na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
Wanafanya nini?
Nao wanaliabudu jua. Kwa kuelekea upande wa mashariki.
Ndiyo, wanaliabudu jua. Machukizo, chukizo la kwanza. Ndio maana Daniel anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu na hii sanamu ya jua, angalia historia vizuri, ndio inaitwa Baali. Na hiyo ndio imekuwa chukizo kwa Israeli. Mungu siku zote anasema msiabudu mabaali na maashera. Hata wakati Yezebeli alipokuja kuingia katika ufalme wa Israeli akiwa malkia, akaleta hizo sanamu, akawakosesha watu wa Mungu, wakaanza kuabudu jua, mabaali na kufanya machukizo. Endelea msomaji.
Anaendelea mstari ule wa 17.
Anasemaje?
Basi akaniambia, umeyaona haya?
Basi akaniambia, Umeyaona haya?
Ee mwanadamu, je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wayafanye machukizo wanayoyafanya hapa?
Ee mwanadamu, je, Hayo ndiyo machukizo ambayo yalianza kwenda watu wakiliabudu jua. Na sasa Daniel anasema, anatabiri Daniel kwamba kabla ya kuja Masihi na baada ya kuja Masihi, bado huduma ya Masihi itakapokwisha, mwanadamu atakapokombolewa, bado hekalu litabaki, lakini chukizo la uharibifu litasimamishwa hekaluni. Na mimi naongea na watu wachache wanaonisikia, kwa Kwa sababu hata hivyo waliokwenda kumsikiliza Yesu walikuwa ni wanafunzi wake 12 tu waliopata habari hii, na hao ndio waliokimbia na wale waliowasimulia. Lakini pale Yerusalemu wakakimbilia hekaluni wakifikiri Mungu yuko hekaluni, na kilichotokea pale waliangamia watu 1,100,000. Damu yao ilitiririka kutoka katika hekalu la Yerusalemu ikatambaa kwenye mifereji kama maji, na neno lile lililotimia ambalo siku Yesu anasulubiwa, Wayahudi wote wakaenda mbele ya Yesu wakasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Ndani ya miaka 70 kuanzia walipotamka lile neno, ile damu ikawakosti wale watoto wakafa. Nasema unapotamka neno itamke vizuri, kwa sababu walisema sisi tuko tayari kumsulubisha huyu, na kama kuna kesi damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Miaka 70, mwaka wa 70 wakati wanatamka lile neno, miaka 40 kwenda mbele hapo, kutoka mwaka 30 AD au 34, 33 AD wakati Yesu aliposulubiwa mpaka mwaka 70 AD, laana ile iliwatafuna wakaisha wote wakateketea. Lakini wale wachache waliokubali kukaa kwenye viti kama mlivyokaa hapa, wakisikiliza maneno ya Yesu wakasema hiki tuliambiwa, wakakimbia. Na mimi nimekuja kuambia injili hii inaweza ikawa ngumu kwenu, lakini Roho Mtakatifu anaitafsiri kwako. Shida ni pale utakapoamini afu ukaanza kusema baba atanipiga, mama atafanya hivi. Niliwaambia mimi nilipoamini waliamua kuniua katika mila, wakachukua nganana wakaenda kuizika ardhini ili nife, lakini matokeo yake Yesu aliwarudia. Mimi sijafa, niko hapa, lakini nganana ilishazikwa na sanda nyeupe. Mungu ukimwamini hakuna kinachokugusa bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumzia chukizo la uharibifu ambalo tunaanza nalo katika siku ya leo, na tutaenda nalo vizuri kabisa, hata kama sitalimaliza hapa na bado hata sijaligusa. Nilikuwa naendelea kutoa tu introduction ili nitakapokuja kulifundisha kesho uweze kunielewa vizuri. Sitaki kumaliza muda wako, ila nataka uelewe jambo fulani. Elewa kwamba ni wachache tu waliokaa na Yesu wakaelewa, na ndipo sasa walipokuwa pale juu ya mlima Yesu akaanza kuambia, na wanafunzi wote waandishi wa Biblia, kwa maana ya Marko, kwa maana ya Mathayo na kwa maana ya Luka, wakanukuu haya maneno kwa sababu ya umuhimu wake. Na mimi nakwambia, je, unalo chukizo la uharibifu? Kama Mungu anaabudiwa katika siku ya saba ambayo ni Sabato, alafu wewe unamwabudu Mungu katika hiyo hali? Na ndio maana Mungu anafika mahali anasema, sasa ndugu zangu sikilizeni, mimi nimechagua ishara ambayo kwa ishara hiyo nitawatakasa watu wanaoitwa kwa jina langu. Kwa ishara hiyo hawa watu wanaotekeleza jambo hili watakuwa watu wangu. Ezekieli sura ya 20 fungu la 12. Ndio maana Mungu bado anaendelea kusema, jamani, angalieni kando ya Sabato kuna chukizo la uharibifu. Na kama hilo chukizo la uharibifu lipo kando ya Sabato, angalieni msije mkaumia. Msomaji wangu chap chap.
Ezekieli sura ya 20:12 nasema, Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
ndiyo. naam, Kumbe Sabato ni ishara ya utakaso. Mungu anasema amewapa wanadamu Sabato, alafu wanadamu wanasema wanaoendelea kufuata Sabato wako chini ya sheria. Na wewe endelea tu hivyo, kwa sababu wewe unayesema uko chini ya neema, lakini sasa neema huitambui kwamba neema ni utambuzi wa kutotenda mabaya na kufuata yale Mungu anayosema. Na mojawapo ya amri ya Mungu, amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, ili na wewe utakaswe. Alafu hautakaswi na hujajua historia vizuri ni nani aliyeibadilisha hii Sabato, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema hata wakati wa angamizo la Yerusalemu, ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato, kwa sababu wanafunzi wangekuwa wanaendelea kusali katika hiyo siku ya Sabato. Na huelewi mambo yalitokea wapi. Ninataka nikwambie, muombe Mungu sana akufungue macho, kwa maana utapotea.
Sabato ni ishara. Haleluya.
Amen.
Sabato ni ishara. Ishara ni nini? Mimi hapa nimevaa koti hili hapa la pinki, au unaweza ukasema ni jekundu, lakini huenda ninasafiri, haujawahi kuona picha yangu, na ninaposhuka kwenye basi nakwambia utaniona nimevaa koti fulani jekundu, na ninaposhuka sasa, wewe utakuwa na kazi, utamtambua mgeni wako kwa koti jekundu. Na hivyo Mungu anasema katika mwisho wa dunia, ishara ambayo itafanya watu wake watakaswe ni Sabato. Kwa hiyo Sabato ni ishara ya Mungu ya utakaso. Kando na Sabato hakuna utakaso. Ninayaongea ili uyaelewe, usije ukalia baadaye, kwa maana mimi nitakuwa nishaondoka na mimi nitakuwa shahidi kwako. Na anasema injili inahubiriwa kama ushuhuda, ili watu wasije wakamwambia Mungu hatukujua, kumbe kijana wenu Temba alishakuja Shimbwe na kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia namba moja, Sabato inatakasa watu kwa mujibu wa kitabu cha Ezekieli sura ya 20 fungu la 12. Lakini Ezekieli sura ya 20 fungu la 20, Sabato inatumika kama ishara ya nini, msomaji?
Zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi.
Mungu anasema Sabato ni ishara kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo kiunganishi ambacho kinamleta mtu kwa Mungu ni Sabato.
Mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Kwa hiyo ili wewe uwe Mungu awe Bwana wako, lazima ishara iwe hapo. Lakini shetani akamwambia Kaini, hapana, wewe lete tu majani, lete tu ngano, lete ngano. Mungu anataka sadaka, usilete, lete tu ngano, weka hapo. Akaleta tofauti na Mungu, ikala kwake. Lakini Habili akaleta sawa na Mungu alivyotaka, ikakubalika. Na mimi nataka kukwambia wale wanaofuata njia ya Kaini, anasema ole wao kwa kuwa wamefuata njia ya Kaini. Mungu anaposema Sabato ni ya kwake, wewe unakuja kusema Jumapili ni ya Mungu. Hivi nani yuko sawa? Menyu inasema kwamba Sabato ni ya Mungu, alafu wewe unakwenda kuhangaika na kitu kingine ambacho sio chenyewe. Nilikwambia muamala wako wa M-Pesa ukikosea ukaandika 150 bila kuweka nyota hauingii kwenye muamala, lakini ukibonyeza vinavyohitajika unaingia. Sasa wewe umetoa kitu kizuri kabisa kinacholeta utakaso kwako, kinachokutambulisha kama mtu wa Mungu, umekileta hicho kitu, alafu mambo yanaharibikia hapo. Nataka nikwambie, kando na vitu vyote, tunapoanza chukizo la uharibifu katika siku ya leo na kesho tutaendelea, kando na vitu vingine vyote, unapaswa uelewe kwamba chukizo la uharibifu ambalo lilizungumzwa na Danieli likatokea mwaka 70, wakaliona kwamba lile chukizo la jua limeletwa na watu wanaabudu jua, wakakimbia. Wale waliobaki, Mungu wetu yuko hekaluni, alishahama siku nyingi. Hekalu hilo ni jengo, kanisa hilo ni jengo, ila wewe ndiye kanisa. Anasema ninyi ni mahekalu ya Mungu. Huko moyoni ukimkaribisha shetani hawezi kukaa, na Mungu anaabudiwa katika hatua na vipengele vyote. Mungu akusaidie uweze kuelewa katika siku ya leo. Na ndio maana nakwambia hawa waandishi wote wanne wa kitabu, waandishi watatu ambao wana ufanano fulani unaitwa Synoptic Gospels kwa wale wana theolojia. Synoptic Gospels inazungumzia kitabu cha Marko, kitabu cha Luka na kitabu cha Mathayo. Sasa wote wamezungumzia hili chukizo la uharibifu. Nenda kalitoe sasa, ili kwamba useme mimi nimelitoa. Japo huko mbele tutaona ni nani aliyeruhusu ili chukizo la uharibifu likaingia kanisani. Sisi tulio hai leo tunapaswa kufanya nini? Marko 13:14 alizungumzia chukizo hili la uharibifu, lakini pia Mathayo alizungumzia, Luka alizungumzia. Sasa sikiliza, Marko 13:14 anasemaje?
Kitabu cha Marko 13:14 inasema, lakini mlionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipolipasa,
Ndiyo. Chukizo la uharibifu likisimama pasipolipasa, Asomaye na afahamu.
asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi
Hata usipoendelea hapo watajua tu wenyewe.
Na wakimbilie milimani.
Haleluya. Endelea basi kwa sababu umesisitiza.
Nimemaliza.
Umemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa chukizo hili la uharibifu linasimama pasipolipasa. Kwa sababu gani? Mungu anatakiwa kuabudiwa hekaluni, alafu watu wanaondoa ibada ya Mungu, Wanaleta ibada ya jua, wanaliweka hapa. Kwa sababu gani? Walijilaani kwa maneno yao, damu yao, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Sasa walivyojilaani, adui analetwa. Adui anakuja na ibada ya jua katika mji mtakatifu. Alafu wale wanaambiwa kimbieni kutoka hapo mlimani, wanashindwa kukimbia. Wachache kama nini walielewa, na ninajua katika mkutano hii wachache sana wataelewa, kwa maana wengi watapotea. Na hata Mungu anasema barabara inayokwenda uzimani ni nyembamba, inayo wachache, lakini ile inayoenda mautini ni pana na wanapita wengi. Toka gutuka, toka kwenye barabara pana. Nyana, unaona kama unabanwa, katika kibano hicho ndicho wokovu wako ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia Mathayo anasema nini katika Mathayo 24:15 tulisoma. Sasa endelea, ninaenda kufinalize. Kesho tutaendelea na chukizo la uharibifu. Kwa bahati mbaya leo sijagusa lile nililoko nimekusudia kulisema. Na hii ni sauti ya Roho Mtakatifu inaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoandaa somo alafu ukatoka nje hilo somo ukahubiri kingine, ni sauti ya Bwana imesimama na ni nguvu za Bwana zimesimama.
Amen.
Sasa usilete mchezo. Hata mimi niliposikia mahubiri haya yalinikosti, nilihudhuria siku 21, sikuamini. Baadaye nikavurumishwa na maono ya usiku katika ndoto, lakini nikaendelea kuwa mgumu. Mwisho wa siku Mungu alinena na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nasimama hapa. Naposimama hapa nasimama na nguvu za Roho Mtakatifu. Msomaji, soma
Mathayo 24 15 inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Mathayo 24:15 inasemaje? Mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli,
lililonenwa na nabii Danieli
limesimama katika patakatifu,
limesimama patakatifu, mahali Mungu anapoabudiwa, badala ya kuabudiwa wanamwabudu pale kiumbe mwingine amekuja na sanamu ya jua. Na ndio maana nakwambia unavyoviabudu kanisani kwako vichunguze vizuri. Ukivichunguza kwa akili utagundua ni sanamu ya jua na sio Yesu Kristo.
na asomaye na afahamu.
Unapokwenda kuabudu, ukiangalia vizuri hicho unachokiabudu, ukiliangalia jua angani utagundua, kwa sababu jua unapoliangalia lina miali, katikati yake kuna kitu kingine kiko hapo. Kwa hiyo uwe makini. Mimi ni mjumbe, nimetumwa kuja kuleta habari hii kwa yule anayenisikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo ndani ya nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
Wafanyeje? Ndiyo. Naam. Uko ndani maangamizi, Hakuna kurudi nyuma, Endelea.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Ole wao na Mungu aliokoa.
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato.
Haikuwa wakati wa baridi, haikuwa siku ya Sabato.
21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa.
Ndiyo hiyo dhiki ilitokea. Sasa tumalize katika Luka 21:20, na baada ya hapo mchungaji utasimama ili kwamba uje uliombee kutano hili.
Luka 21:20 inasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu
Ndiyo, mtakapoona mji wa Yerusalemu
umezungukwa na majeshi,
wakiwa na sanamu za jua,
ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
uharibifu umekuja. Utakapoona kanisani kwako haabudiwi Yesu bali vinaabudiwa vitu, jua uharibifu wako umekuja.
Naam. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani,
Walio katika Uyahudi wakimbilie milimani,
na walio katikati yake wakimbilie nje,
usikae hapo ndani.
na walio katika mashamba wasiuingie.
Ukiwa shambani tupa jembe huko huko, potelea huko huko.
Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa.
Kwa nini? Mapatilizo yaliyoandikwa.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili.
Amerudia, amerudia. Waombe nini? Ndiyo, naam,
Wataanguka kwa ukali wa upanga, na watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote.
ndiyo. Hata ukiishia hapo, hata ukiishia hapo, ndugu yangu unayenisikiliza katika siku ya leo, nimekuja kukuambia lipo chukizo la uharibifu.
Lilianzia wapi? Lilianza na Nimrod katika mnara wa Babeli. Na ukiona jambo linafanyika, mimi sijasoma kwenye Biblia ambapo Pastor Wazoeli Mungu alishuka mwenyewe. Lakini wakati ule mnara unatengenezwa, akasema tushuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufanye nini?
Tushuke.
Aliposhuka akasema watu hawa kusudi lao ni baya. Akaufyeka ule mnara pale juu, mambo yakaharibika. Lakini tayari mle ndani walishafundishwa dini ya ibada ya jua, nyota na mwezi, IHS, Isis, Horus na Seti. Ndio maana mafarao wanaitwa Seti. Waangalie vizuri, watoto wa mafarao, wafalme wa Misri wanaitwa Seti. Ni miungu. Akasema hapa vinaabudiwa vitu vitakavyoleta shida, na vimeleta shida. Wakati fulani Mungu anakuja kushtuka, anasema mbona watu wangu wanakwisha? Anafanya, anaingilia kati. Alishuka Mungu mwenyewe kwa sababu alijua ibada hii yule kiumbe amekusudia, na mpambano wake ni kuanzia sasa mpaka miisho ya nchi. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu alishuka, pamoja na kwamba alikomesha, lakini Mungu ashukuriwe, alibaki Abrahamu mwenyewe. Ndiye akaendelea sasa kutengeneza uzao kwa Isaka, akaja akapata tena taifa la Israeli. Dunia ilishakwisha, Mungu akapata tena taifa hilo analokwenda nalo. Kadiri tunavyokwenda wanabaki masalia. Hata sasa tunahubiri hapa kama masalia wa Mungu, ili urudi kwenye mstari, usije ukaingia kwenye hili kundi kubwa afu mambo yako yakaisha ya kuabudu jua. Lakini jua hili baada ya kutengenezwa pale mnara wa Babeli likaabudiwa. Nilikwambia kule Babeli aliitwa Ashtaroth, Baali, Tamuz. Kule Misri akaitwa Isis, Horus na Seti. Lakini ukienda India kulikuwa kuna anaitwa Vishnu, sijui na Krishna na nani, wale wale ambao wanasafiri katika sura zile zile wakiabudiwa. Shetani anatikisa mkia, anaona ameuteka ulimwengu, lakini kuna kundi la watu wachache watamchemsha kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe kwa nini uingie kwenye group la kuangamia? Umefikia katika umri ambao wa kufanya maamuzi, usiingie katika hilo kundi. Tunaendelea. Nilikwambia nashughulika na njia ya Kaini, kwa sababu ole wao kwa kuwa wamefuata njia ya Kaini. Mungu anaposema Sabato ni ya kwangu, mtu asema au wako chini ya sheria. Kuna hii hapa siku ya kwanza ya juma, endelea nayo. Kaini, njia ya Kaini. Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji.
Rafiki yangu mpendwa, saa imefika ya kufanya maamuzi, ambapo siri zote zitakapofunuliwa mbele ya kiti cha enzi, na kila mmoja akisimama kuhukumiwa sawasawa na matendo yake. Hakuna mahali popote ambapo unaweza ukakimbilia wala kujiponya kwake, isipokuwa tu pale utakaposimama katika upande wa Mungu. Nami jioni ya leo ninakuletea ahadi ya Bwana ambayo hii inapatikana katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 91, ikieleza bayana jinsi ambavyo lipo tumaini kwa watu wanaosimama upande wa Mungu. Naye Daudi anaandika katika Zaburi ya 91 akisema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nami ninatamani mtu wa Uru Shimbwe uketi mahali pasiri pake aliye juu, ambaye huyu ni Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, aliyeko, atakayekuwako na atakayekuja, hata siku ile kila ulimi ukikiri ya kwamba hakika hukumu zako ni za kweli, naamini. Je, mimi nitasimama upande gani? Nikusii Mahali popote ulipo unapotusikiliza, tafuta kuketi mahali pasiri pake aliye juu, ambaye huyu ndiye Mungu aliyetuumba na ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na yeye ndiye ambaye atakuja kwa utukufu mwingi. Na hivyo Daudi anasema kwa ahadi yake akieleza katika ule mstari wa pili, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Je, unamtumaini nani katika maisha yako ya kila siku? Je, ni kwa kiongozi wako wa dini? Je, ni kwa mganga wa kienyeji? Je, ni kwa watoto wako? Je, ni kwa mzee wa ukoo? Ninakusihi kwa huruma zake Yesu Kristo, jioni ya leo weka tumaini lako kwa Bwana. Jioni ya leo weka tumaini lako kwa Yesu Kristo aliyemwaga damu yake pale msalabani, ili iwe ni ondoleo la dhambi zako na dhambi zangu. Japokuwa nitashuhudia uharibifu na machukizo katika ulimwengu huu, usimame upande wa Bwana. Haijalishi ya kwamba kuna korona, maadamu tu utaketi mahali pasiri pake aliye juu, ukimfanya Mungu kuwa kimbilio na ngome yako, ukimfanya Mungu kuwa tumaini la maisha yako, ndipo anasema hata kuokoa na mtego wa mwindaji, hata kuokoa chini ya mbawa zake utapata kimbilio, hata kuokoa kwa manyoya yake hata kufunika, hata kuokoa kwa uaminifu wake. Yeye ni ngao na kigao. Usiogope, yeye ndiye Mungu anayetoa roho. Watu wanakufa, madaktari wakishangaa. Sikiliza, nakumbuka historia moja katika nchi ya Uingereza, walitafuta sana kujua namna ambavyo mtu anapokufa roho inatokaje, na hivyo wakatengeneza mitambo yao, wakajifungia katika chumba maalumu ambapo wao walikuwa wakitumia mitungi ya gesi ya oksijeni. Lakini cha ajabu wakashangaa, mgonjwa ambaye alikuwa katika hali ya kukata roho, wakashindwa kuelewa roho yake imeondokaje. Na ndipo wakaandika, in God we trust, katika Mungu tunaamini. Ikiwa wewe unamwamini Mungu, endelea kumfanya kwa kimbilio lako. Matumaini yako yaweke kwake, anao uwezo wa kuokoa. Je, ungetamani jioni ya leo umwamini Mungu katika maisha yako? Ungetamani jioni ya leo umwamini Mungu akuokoe katika magonjwa? Maana anasema wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibua dhuhuri, ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam 10,000, mkono wako wa kuume unashuhudia magonjwa, unashuhudia vifo. Hata hivyo anasema ya kwamba hautakukaribia wewe. Bwana asifiwe. Yale magonjwa unayoyasikia katika ulimwengu wa sasa, ameahidi ya kwamba utasikia watu wengi wakifa kwa kansa, utasikia watu wengi wakifa kwa korona, utasikia watu wengi wakifa kwa kisukari na presha. Lakini ukisimama na kukaa katika uvuli wa Mwenyezi Mungu, hautakukaribia huo ugonjwa. Wewe mwamini Yesu, naye yuko tayari kwa ajili ya kuokoa. Na ndiyo sababu katika jioni ya leo anasema nasi kupitia neno lake, akitamani ya kwamba kila anayeamini kwa jina la Yesu atapokea baraka kutoka kwake. Je, ungetamani kupokea baraka hizo? Mwambie Yesu jioni ya leo aseme nawe tena. Ikiwa kuna shida, mweleze. Wenye dhambi wakikushawishi kwenda kutenda dhambi, mwambie Yesu ameshinda, na zaidi ya kushinda, ana uwezo wa kukushindia. Mwambie Yesu,
Shida zangu sitanyamaza, kwenye shida atanisaidia, ananipenda, anijali, nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu, nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu
mwambie Yesu jioni ya leo ni jioni nyingine tena, usikubali kusumbuka peke yako. Mwambie Yesu ili akubebee shida zako. Ikiwa alibeba shida za wengi, hata za kwako ana uwezo wa kuzibeba.
Naposikiliza wimbo huu, ninafahamu ya kwamba mapigo yako ya moyo yanakwenda kwa kasi. Umesimama njia panda, mwambie Yesu, nipe ujasiri, ili unaposimama na kutembea kuja hapa mbele iwe ni hatua ya ushindi. Umwambie Yesu aliye rafiki wa kweli, ili akuokoe, ili aniokoe, amalize shida zako. Mweleze, piga tu hatua, usimwangalie yeyote, mwambie Yesu Mwokozi. Usikubali kusumbuka peke yako. Shida ulio nayo yeye anaijua. Mweleze Yesu Mwokozi, maana baada ya wimbo huu tutakuwa na ombi maalum kwa ajili yako, na niombe lile boksi lililoandikwa maombi ya watakatifu wa Bwana liletwe hapa tunapoenda kuomba jioni ya leo. Simama tu mwenyewe, mwambie Yesu, ninataka kuja kwako, sitakubali kutenda dhambi tena. Njoo, njoo tuombe pamoja.
Mimi ni mshindi siku zote.
Wewe ni mshindi. Ikiwa unayo pumzi ingalimo ndani yako, tembea, njoo kwa Yesu, usisumbuke peke yako. Tunaenda kuomba.
Yesu Mwokozi, Yesu atani.
Una shida gani? Mweleze Yesu jioni ya leo. Ninafahamu uko katika shindano, una sita sita katika njia mbili. Mwambie Yesu, nisaidie, ili akupe uwezo wa kushinda. Haijalishi ya kwamba watu wananiona, haijalishi ya kwamba watu watanitazama kwa jicho baya. Mwambie Yesu shida yako, naye ana uwezo wa kukusaidia. Yeye ni rafiki mwaminifu wa kweli. Tuandikie kwa namba zifuatazo: 0787 0787 97 10.